بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير، سيدنا وإمامنا وأسوتنا ومعلمنا وقائد دربنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وعظم على هذا النبي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين. يقول الله تبارك وتعالى في كلامه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu ya leo anwani yake inasema annabiyu sallallahu alayhi wasallam hayyun fi hayatina wa fi dhamairina. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo hai katika maisha yetu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo hai katika dhamiri zetu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Qur'ani inatueleza nafasi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika maisha yetu. Qur'ani inatueleza Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa qasam, ameanza kwa kiapo. Anasema fala wa rabbika, hapana ninaapa kwa jina lako Muhammad, la yu'minun, umati wako wafuasi wako hawatakuwa waumini wa kweli, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka pale watakapokufanya wewe Muhammad ndiye hakimu, watapokufanya wewe Muhammad ndiye mtatuzi wa yale wanayovutana kati yao. Tukiangalia katika dini yetu ya Uislamu, hakuna ibada yoyote ile Ambayo itakayokuwa ipo mbali na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia ibada ya sala, miongoni mwa zile arkanu sala, miongoni mwa zile nguzo za sala kuna as-salatu ibrahimia, kwamba ni lazima ili swala ya Muislamu ikubalike ni lazima amtakie rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muislamu hawezi akaadhini adhana ya kuwaita watu katika sala, ni lazima amtaje mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana mshairi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Hassan ibn Thabit, dhamma al-ilahu isma an-nabiy ila ismihi idha qala al-muadhdhinu fi al-khamsi ashhad. Allah subhanahu wa ta'ala ameliunganisha na kulikusanya jina lake pamoja na jina la mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale muadhini anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, ni lazima aseme ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Katika Suratul Hujurat Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anatueleza kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam tunaye katika maisha yetu, anasema ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Amal, ibada zetu haziwezi zikakubaliwa, ibada zetu haziwezi zikalipwa kama itakuwa sisi hatuna thamani na hatumthamini mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msizinyanyue sauti zenu zikawa juu zaidi kuliko sauti ya mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa unaweza ukajiuliza Muislamu, leo mtume hayupo, mtume kafa, kwa nini tusizinyakue sauti zetu? Ulama wanachuoni wanasema ni haram kunyanyua sauti ikawa juu kuliko sauti ya mtume sallallahu alayhi wasallam katika ule wakati wa masahaba mbele za mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa sisi ambao mtume sallallahu alayhi wasallam hatukumuona, ni haramu kunyakua sauti wakati ambapo zinasomeshwa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imamu Malik, imamu Dar al-Hijra, ashiqul Madin, Imamu Malik alikuwa na utaratibu katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaposomesha hadithi, anapotaka kuzisomesha hadithi, alikuwa akiwaambia wanafunzi wake na akiwasomea aya hii, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msizinyanyue sauti zenu zikawa juu mbele ya sauti ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lianna alahaditha kalamuhu sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hadithi zinazosomeshwa ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam yuhai katika maisha yetu, lakini hapa tunachotakiwa kuja kujifunza na kukiangalia, tunaishi yale maisha aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza moja miongoni mwa mambo ambayo Muislamu atanufaika nayo ni kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maisha yako ya kila siku, maisha yako ya nyumbani, Maisha yako ya miamala yako ya biashara zako, unafanya biashara kama vile ambavyo alivyokuwa ameelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, au ndani ya biashara zako kuna khiana, au ndani ya biashara zako kuna riba? Bwana Mtume siku moja alikuwa anakagua soko la Madina, akawa anakwenda masokoni kupita na kuangalia huku na kule na kuangalia wafanya biashara. Akamkuta bwana mmoja ana makapu yake ya unga wa ngano, akatia mkono Mtume kuangalia ule unga, akaukuta umeroa juu, huku akawa ameweka unga mkavu, chini akaweka unga ulioroa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule mfanyabiashara, kwa nini unawarubuni watu? Kwa nini umeweka unga ulio mkavu juu na unga ulioroa ukaweka chini? Akamwambia, ya Rasulullah, unga huu ulipatwa na mvua na mimi natafuta riziki, nikaona kwamba kama nitauweka huu juu ulioroa wateja sitawapata. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale pale akasema, man ghashana falaisa minna, yule atakayefanya ghish si katika sisi. Kwa ndugu zangu Waislamu, ikiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yumo katika maisha yetu, Allah anasemaje? Allah anasema, waman yutii llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Waman yutii llaha war-rasul, yoyote yule atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala na akamtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hili ndilo jambo lililopotea katika maisha yetu. Waislamu hatujali kwamba hili lina katazo la mtume au hili lina amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Muislamu yupo tayari kudhulumu ili yeye afanikiwe. Muislamu yupo tayari kuchukua riba ili yeye afanikiwe. Allah anasema, man yutii llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allah, yoyote atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala na akamtii mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huyo atakuwa yu pamoja na wale walioneemeshwa. Faulaika maa alladhina an'ama Allah. Tunasoma katika suratul Fatiha kila siku, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, man hum minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ili tuingie katika kundi la waja wema, ili tuingie katika kundi la watu wa kweli, ili tuingie katika kundi la mashahidi, wajibu wetu tunatakiwa tumtii Mwenyezi Mungu na tumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu wetu wa sasa umekosa huruma, na ndiyo maana leo duniani unashuhudilia mauaji ya hovyo. Nchi watu wanauana, mauaji yamekuwa ni jambo la kawaida. Tunaposoma ndani ya Qur'ani tunayaona maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maisha ambayo tunayoishi nayo kila siku. Qur'ani inatueleza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemleta mtume wetu ikiwa ni rahma, huruma. Wewe kabla hujafanya uadui kwa Muislamu mwenzako, kabla hujafanya uadui kwa mwanadamu mwenzako, rudi ndani ya Qur'an. Allah anatueleza katika suratu Ali Imran, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Maisha ya mtume yalikuwa ni maisha ya huruma, na ndiyo maana kwa kipindi kichache ndani ya miaka 23 Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuueneza Uislamu na kazi kumaliza. Haikuwa rahisi, lakini kwa sababu ya ile akhlaqi yake. Mimi na wewe tuna huruma kwa familia zetu, mimi na wewe tuna huruma kwa watoto wetu, Tunawajali watoto wetu, tunawasomesha Qur'ani watoto wetu, kwa sababu huruma siyo mtoto kumpa kula tu. Waislamu tunaongoza kutowahurumia watoto wetu. Watoto wetu hatujali wanasoma Qur'ani au hawasomi, wanafaa wanasoma hadithi za Bwana Mtume au hawasomi. Mzazi wa Kiislamu yupo tayari kuona kwamba mwanawe anamlipia shule ada anayoitaka, lakini hayupo tayari kuwekeza kwa mwanawe katika masomo ya Qur'an. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawaeleza wale wazazi na walezi, anasema allimu auladakum bi thalathi khisal qiraati alquran wa hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baiti, wafundisheni watoto wenu mambo matatu. Kwanza Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni kitabu shamil kula alulum, ni kitabu kilichokusanya elimu zote. Ni lazima tuwekeze kwa watoto wetu kwenye Qur'ani. Bwana Mtume alikuwa na huruma, na ndiyo maana yeye mwenyewe akasema innama ana rahmatun muhdaha, mimi ni huruma niliyoletwa zawadi kwenu. Kwa ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo katika maisha yetu. Tunatakiwa sisi Waislamu tuishi yale maisha aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tujitahidi kuyaishi maisha yake, na kwenye maisha yake ndiko ambako kuna kufanikiwa. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an yusibakum fitna au yusibakum adhabun alim. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue tahadhari wale wanaokwenda kinyume na maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakiwa tuishi maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. An-nabiy sallallahu alayhi wasallam hayyun fi hayatina wa dhamairina. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yuhai katika maisha yetu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yuhai katika dhamiri zetu. Unaweza ukapata tabu, Mtume yupo hai, yuhai katika maisha yetu. Maisha yetu ni lazima yamtabik, yaendane na maelekezo aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. Kwa nini aliletwa mtume? Qur'ani inatueleza moja ya kuletwa mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuto kupendelea Allah maasi na uharibifu katika ardhi. Waalamu anna fikum rasulallah, eleweni kwamba munaye nyinyi mtume sallallahu alayhi, fikum ay fi dhamairukum, munaye mtume sallallahu alayhi wasallam katika maisha yenu. Muislam kama anataka kiongozi wa kumuiga amuige Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tuna tatizo la maadili, maadili yameharibika, hajulikani baba, hajulikani mtoto, hajulikani raia, hajulikani kiongozi. Jamii imekuwa haina adabu, hajulikani mwanachuoni, hajulikani mwanafunzi. Mwanafunzi na shekhe wamekuwa sawa sawa, kwa sababu sisi tumeacha muongozo aliyokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia jamii, tuangalie leo jamii yetu ilivyo, Tuna kizazi ambacho unaweza ukashangaa kwamba hawa ni watoto waliozaliwa na Waislamu. Hata yale mambo yetu ya Kiislamu, misiba yetu, sherehe zetu za ndoa zimeharibika, ni kwa sababu ya kuwa mbali sisi na maelekezo na mafundisho ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Tulipoweka mbali maisha ya mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaikuta leo tuna jamii iliyoharibika. Billahi alaikum, ili tuone kwamba kiasi gani jamii yetu imeharibika, turudi katika mitandao. Unaweza ukakuta shekhe na shekhe wanatukanana, mwanafunzi anamtukana shekhe, wanachuoni mkubwa anamradi, anamzungumza vibaya, wakati adaul Islam, maadui wa Uislamu, huwawezi ukawakuta na ukawasikia wanatukanana hadharani. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumeacha maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hata kama utatokezea ukaliona aibu na kasoro ya Muislamu mwenzako, hutakiwi kuitangaza. Man satara musliman satarahu Allahu yawma alqiyama, mwenye kumstiri Muislamu mwenzake Allah atamstiri siku ya Kiyama. Umemkuta anafanya jambo halipo katika sheria, ni hali gani mmepishana katika mitazamo tu ukaanza kumshambulia Muislamu mwenzako? Ndugu zangu Waislamu, turudi katika maelekezo na mafundisho ya Qur'ani, turudi katika maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kufanya hivyo itakuwa ni watu wenye kufanikiwa. Jamii yetu imeharibika, maadili yameharibika. Sote tunasikia katika vyombo vya habari namna maadili yalivyoharibika. Ni lazima turudi katika maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu maelekezo ya bwana mtume ndiyo urwatul wuthqa, ndiyo fundo lisilofunguka. Na aliwahi kusema mtume sallallahu alayhi wasallam, taraktukum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, nimewaachieni kile ambacho mkishikamana nacho vizuri hamtapotea baada yangu mimi, kitab Allah wa sunnati. Nimewaachieni Qur'ani. Swali, Qur'ani inasomwa? Sisi Waislamu Qur'ani tunaipa nafasi? Nimewaachieni sunna zangu. Sisi tunafuata mwenendo wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam au tunatukanana kupitia maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam? Wenzetu waliopita walikuwa wengi wa utendaji, sisi watu wa sasa tumekuwa wengi wa kusema. Turudi katika utendaji. Qur'ani inasema waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, fanyeni amali, Allah subhanahu wa ta'ala ataziona, Mtume sallallahu alayhi wasallam ataziona. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ala wasallu ala imamil muttaqin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad وارض عن أربعة الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله، وأمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله، وأمير المؤمنين عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نكس أعداءك وأعداء الدين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.